Wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamwita akisema, "Unisaidie bwana wangu mfalme." Akasema, "Bwana asipokusaidia nikusaidieje mimi?" Ya sakafuni shinikizoni. Mfalme akamwambia, "Una nini?" Akajibu, mwanamke huyu aliniambia, mtoe mtoto wako tumle leo, na mtoto wangu tutamla kesho. Basi tukamtokosa mtoto wangu tukamla. Nikamwambia siku ya pili, mtoe mtoto wako tumle, naye amemficha mtoto wake. Ikawa mfalme alipoyasikia maneno ya huyo mwanamke, aliyararua mavazi yake, naye alikuwa akipita juu ya ukuta, na watu wakaona, na tazama, alikuwa amevaa magunia ndani ya mwili wake. Ndipo akasema, Mungu anifanyie hivyo na kuzidi, ikibakia kichwa Elisha mwana wa Shafati juu yake leo. Lakini Elisha alikuwa akikaa nyumbani mwake na wazee wakikaa pamoja naye, na mfalme akamtuma mtu wa mbele yake. Lakini hata kabla ya kufika kwake yule aliyetumwa akawaambia wazee, huyo ni Elisha, "Je, mwaona jinsi huyu mwana wa muuaji alivyotuma aniondolee kichwa changu? Angalieni, huyu aliyetumwa akifika, fungeni mlango mkamzuie mlangoni. Je, sauti ya miguu ya bwana wake haiko nyuma yake?" Hata alipokuwa katika kusema nao, tazama, yule aliyetumwa akamshukia, naye akasema, "Angalia, mabaya haya yatoka kwa Bwana. Kwa nini kumngojea Bwana tena?" Bwana Yesu asifiwe. Tuweke koma hapo, tutaendelea. Palikuwa na njaa kubwa katika nchi ya Samaria, njaa ambayo inatisha. Ukisoma hizi habari kwamba watu wakafanya yale ambayo yalikuwa hayajawahi kufanyika kabla. Kiangalia unakwambiaje, kichwa cha punda. Punda, ukisoma Biblia, punda ni haramu, lakini walifika mahali punda kichwa chake kikabidi kiliwe, yaani wanakula nyama mpaka na kichwa wanakula, lakini ilikuwa ni kichwa ambacho ni haramu. Lakini unaambiwa kwamba mavi ya njiwa, jinsi ambavyo walikuwa kwenye wakati mgumu, yaliuzwa. Watu walitaka kitu angalau kwenye matumbo yao wapate kitu. Na unaona kwamba kisa kingine ambacho kinaumiza kwa mama ambaye amepata mtoto, hauwezi kufikiri kwamba mama ambaye amezaa anaweza kufanya kile kitu, lakini ni kwa sababu ya kule kuchanganyikiwa kwamba wamama wawili wanajadili, wanakula mtoto. Mungu atusaidie, haleluya. Lakini hii inaonyesha kwa jinsi ambavyo jinsi watu walivyokuwa desperate, watu wamekata tamaa, hawana tumaini, wanaona ni kama vile hamna kitu chochote, tunafanya nini? Lakini alikuwepo mtumishi wa Mungu Elisha, alipokuwa angali bado anamgoja Bwana. Yuko mfalme huyu, mfalme wa Samaria, mfalme wa Israeli. Biblia inasema kwamba akamtuma mtu kwa Elisha, na yeye akijua kabisa kwamba Elisha yuko nyuma ya hii taabu tunayoipata, amemtuma mtu. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu mtumishi wa Mungu alikuwa amekaa vizuri na Roho Mtakatifu. Haleluya, amina. Nikasema Mungu atusaidie tukae vizuri na Roho Mtakatifu kabla yule mtu hajafika aliyekuwa ametumwa na mfalme kwamba nenda akamtafute Elisha. Lakini Elisha akatambua rohoni kwamba yuko mtu anakuja na ametumwa na lengo lao na mfalme wakapata kuliondoa kichwa, kwa sababu hilo ndilo lilikuwa wazo la mfalme. Amina. Lakini Elisha akatambua kabla, akawaambia wazee aliokuwa anakaa nao, tazama, yuko mtu ametumwa, na tena sio kwamba amemtuma tu, yuko na mtu mwingine nyuma yake ambaye anamfuatia, yani yuko mfalme nyuma yake, akifika yeye na mfalme yuko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema Mungu akapate kutusaidia tukapate kukaa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, ili yale adui anayapanga juu yetu, yale ambayo yanafanyika kwa sirini, Mungu akapate kutufunulia. Haleluya! Hakika inawezekana. Amina. Inawezekana kabisa kujua yale ambayo adui anayapanga kwa siri, kwa sababu Roho wa Mungu yupo akituwazia mema. Amina. Lakini kuna kitu kingine ambacho nikasema Wamama wale wawili wakanitafakarisha. Huyu mama akamwambia mwenzie, tumle mtoto. Yule mama akakubali, akitarajia kesho yake watakula na wa mwenzake. Amina. Mungu akapate kutusaidia tujue marafiki zetu ni wakina nani. Haleluya. Marafiki wale watu ambao tuko nao karibu na wanatushauri nini, lakini maana yake ni kwamba kama huyu mama angelikuwa anajua yule mama mwenzie anawaza nini moyoni mwake, asingemtoa mwanaye. Amina. Hakujua, alijua wana mpango mmoja, lakini kumbe mwenzie hana mpango, anaujua uchungu wa mwana. Alitamani tu nyama akala, lakini alivyowaza nikamtokose mwanangu, hapana. Yule mama akasema hapana. Lakini huyu mama alikuwa na wazo, mawazo sio mema, alikula mtoto wa mwenzake. Marafiki ambayo wana hila ndani Mungu, wana hila katika mioyo yao. Mungu akapate kutusaidia tukawatambue wale marafiki ambao wanawezekana wanatushauri, lakini mioyoni mwao ni wanafiki. Amina. Wanaonekana kwamba tuko katika mpango mmoja, lakini kumbe ni wanafiki. Amina. Biblia inasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Mithali 1:10. Haleluya. Tukiendelea kusoma sura ya 7, baada ya ile njaa sasa, na baada pale mfalme, baada ya mtumishi wa Mungu sasa anatamka neno. Kisoma pale Elisha, Wafalme wa Pili sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Haleluya. Neno la Bwana limekuja kwa ajili ya ukombozi. Amina. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli, lakini langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Elisha akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu limekuja